Na hii ni ChillnaSky kutoka hapa Plus TV. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Leo ni mimi si mwenyeji bali ni mgeni katika familia ya marehemu Dr. Remmy Ongala ambaye tarehe 5 mwezi wa 12 panafanyika tamasha la kumuenzi na kuenzi maisha yake, kusherehekea maisha yake. Nipo na mjane wake Toni Ongala pamoja na rafiki yake na waliokuwa kwenye bendi moja Cosmas Chidumule. Mama, anataka nifahamu, ilikuwa ni mwaka wa 10 sasa tangu Dr. Remmy afariki dunia. Kama ambavyo inazoeleka na kwako alikuwa ni soulmate. Niko sahihi eh? Alikuwa ni soulmate. Naamini kwamba kifo chake kilikuumiza sana, lakini kabla hapo najua aliugua kidogo ama aliugua muda mrefu. Ilikuwaje katika mpaka kwenye kifo chake? Nini kilitokea?
Basi ndio anakuwa yeye anakuwa mgonjwa kama mwaka 10 tangu anapata ile kiharusi.
Oh.
Ndio anakuwa mwaka 2001 nafikiri anapata kiharusi ya kwanza. Na maisha kweli yanabadilisha baadaye hiyo. Ndio na baadaye hiyo yeye anaokoka.
Oh, yeah.
Anaingia kwenye dini. Haifanya kazi sana kama anafanya mwanzoni. Lakini bado anafanya kazi, bado anaimba, bado anakwenda kupiga dansi.
Kwa hiyo katika wakati anapata hiyo stroke kama kiharusi alipooza pia
Anapoza sehemu
upande mmoja. Okay.
Alafu kidogo kidogo wanarudi, anafanya nani physiotherapy, kidogo kidogo wanarudi. Alafu unapata nani stroke nyingine mbili baadaye ya hiyo mpaka ndio anakuwa kifo wake.
Oh. Okay.
Na pia yeye anakuwa na mtu wa kisukari. Anapata nani sijui mwaka gani anaingia kwenye kisukari.
Wakati ule waliokwenda Uingereza wakakaa sana, alilazwa hospitali pia.
Analazwa hospitali.
Waligundua pafu lake moja pia ina TB nini.
Na TB.
Okay. Na tangu afariki dunia, kwa ni kina mama wachache sana ambao huamua kukaa peke yao pasipo kupata mahusiano mengine, kuenda katika mahusiano mengine. Wewe ukiwa mmojawapo umekaa hivi mpaka leo, Umewezaje kufanya hivyo?
Takwenda wapi tena? Hapa si nyumbani. Mimi ukubwa yangu wote ni hapa. Mimi anakuwa hapa, mimi anaolewa hapa, nazaa watoto hapa, nalea watoto hapa. Sina sehemu nyingine ya kukwenda. Sisi nahama Sinza kwa sababu kuenda kuishi nyumbani kwetu Sinza taacha mapengo makubwa sana bila mzee. Sasa bora anabadilisha maisha kidogo. Ndio siku hizi sisi huko Mbezi maisha anabadilika.
Ulikuwa ukiona mlipokuwa mnaishi na yeye hayupo, ilikuwa inakupa kumbukumbu mbaya?
Hakuna kumbukumbu mbaya, lakini kumbukumbu nyingi, na sitaki akili yangu zote itabaki jana, bora naanza kufikiri kesho.
Sawa sawa. Mzee Cosmas, ndoa ya Remmy Ongala na Toni, wewe kama shemeji wa Toni, ulikuwa unaona kitu gani ambacho kilikuwa kina inspire ambacho leo tunaweza tukakiiga sisi ambao tupo katika maisha ya ndoa?
Yeah. Huyu shemeji yangu ni super bibi. Sijawahi kusikia hadithi hii, lakini nimeona kwa macho.
Yeah.
Remmy mimi nichukulia kama pacha wake. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ya familia ya mume na mke. Huyu mama alikuwa anamtuma mtu mmoja anaitwa nani huyo shemeji yako aliyefia amemzika Bagamoyo? Ngoi. Unaitwa na shemeji na kwenda pale. Anambia Chidumule, kaka yako Nimesikia kuna mtoto huko Mabibo huko. Sasa mimi nitakuwa mwanamke mjinga sana, kwa sababu mume wangu, my husband is a king, na king anakuwaga na watoto wengi. Sasa yule mtoto akiwa na maisha mabaya ni aibu ya mume wangu, na sio sana yeye, watasema yule mwanamke mzungu ana roho mbaya. Kwa hiyo mimi naenda kumchukua yule mtoto, nitamlea hapa. Mama yake akimtaka atakuja kumuona mtoto, kwa sababu yule mtoto nyumbani kwao ni hapa, sio kule. Huyu mama anaenda na mabaunsa wake kina Ngoi nani, anabeba mtoto analeta nyumbani. Mmoja wapo ndio Tom.
Tom ambaye ni mwanamuziki. Okay.
Tom ni mweusi, lakini mama huyu Tom ndio yani anamwita baba, kwa sababu hata hilo jina la Tom ni jina la huyu mama, baba wa huyu mama ndio amempa yule mtoto.
Yeah. Oh.
Na yule Tom mama yake alipofariki, kwa sababu alikuwa haendi katika hali, alikuwa anaenda kidiplomasia, si unajua ni mwalimu.
Mm.
Kwa hiyo hata yule mama anaona kweli hapa nilikosea, niingia ndoa ya mtu, anaachia mtoto. Lakini yule mama alifariki, mimi nilishiriki kwenye yale mazishi. Huyu mama alisimamia mazishi ya yule mama, alikufa sijui na ugonjwa gani kule Manzese Argentina kule, si ndio?
Yeah.
Tukamzika yule mama vizuri bila vurugu. Kwa hiyo mama wa aina gani leo ananiambia mimi nikifanya eti sijui simtaki yule mtoto nitajidanganya. Kuna hela mimi nikipata nampa mume wangu, si mume wangu, itatoka humu itaenda kule.
Mm.
Sasa mbona nimchukue mtoto akae hapa, tunachopata tule na mtoto wetu. Na amemsomesha international school. Tom akiongea Kiingereza hapa unajua huyu jamaa ni Black American au si umeelewa?
Kama kashuka kutoka Ulaya.
Kwa hiyo huyu ni super bibi.
Oh.
Kama wanasema kuna super mama, huyu super bibi kabisa, haijawahi kutokea.
Eh.
Lakini mimi nimeona kwa macho yangu.
Yeah.
Yeah.
Labda nisikie kutoka kwako mama. Tom ulimchukua alikuwa mdogo sana, ukamlea kama mtoto wako wa kuzaa.
Sio kama mtoto wake.
Ulimlea, si nitumie lugha gani, kama watoto wengine kwa sababu ni wa kwako. Uliwezaje kupata huo ujasiri? Kwa sababu kwa leo wake zetu wakisikia umepata mtoto nje ya ndoa atafungasha virago anaondoka, na kuja kusuluhisha hilo jambo ni shughuli kubwa. Lakini wewe uliwezaje hivyo?
Sasa mimi anaona mtoto hana kosa. Mtoto hana kosa kabisa. Mwenye wakosa ni baba yao. Na mimi ndio naweza kugombeza na baba yao. Na hata ndio hiyo wanawake wengine anataka kuiba kwenye ndoa za watu. Si wale wana makosa, sio mtoto. Mtoto hana kosa. Mtoto ni bariki.
Na ukampa jina la baba yako wewe.
Baba yangu mzazi.
Leo hii ukimwangalia Tom unajisikiaje? Amekuwa hivyo na band kubwa na ana perform.
Basi ndio hiyo sifa yangu hiyo. Hiyo raha yangu.
Oh. Aisee, hongera sana kwa hilo. Ni wanawake wachache sana wenye moyo huo kama alivyosema shemeji yako Cosmas. Well, kitu gani ambacho unakimiss sana kwa Remmy kama angekuwepo leo hii?
Kama nakuwepo sasa hivi na hiyo dunia ya corona na dunia ya Trump, takuwa maneno nyingi ya kusema.
Yeah.
Ndio hiyo mimi na miss. Yeye itasemaje kuona ile Trump? Sijui itasemaje.
Yeah.
Nafikiri kipande kidogo yeye itapenda Trump kwa sababu Trump anaonyesha kidumidume. Lakini ndio hiyo maneno ya Trump ya kutanganisha dunia. Basi, yeah.
Yangemkera.
Na mambo mingi ya kusema, na mimi na miss kusikia yeye anasemaje. Lakini ili wimbo zanaandika kati ile iko very relevant sasa hivi. Yeye nasikitika.
Yeah.
Yeye nasikitika ndio mambo zote yanatokea sasa hivi.
Sawa sawa. Kingine, Dr. Remmy anakumbukwa kwa kuwa na leo tunatumia Neno controversial. Kuna baadhi ya mambo, matukio aliyafanya ambayo yaliandikwa sana, yalizungumzwa sana. Mojawapo ni kushiriki kwenye shindano la mtu mbaya, mwanaume mbaya hapa Tanzania, na yeye akawa mshindi wa tatu. Wewe uliruhusu ashiriki kwenye hilo shindano?
Oh, kabisa kabisa. Hii na sura mbaya yeye. Na ndio, lakini iko wengine na sura za mbaya kuliko hata yeye.
Aliyeshinda anaitwa Masud nadhani. Alimzidi.
Masud anakuwa mbaya, anachukua nafasi ya kwanza na haki kabisa. Anakuwa anasikia kwa Remmy, anakuwa na dada yake Masud anakuwa mbaya kuliko hata Masud. Lakini mimi bado kuona Masud ndio maisha yake anapanda kwa ajili ya ile sura mbaya.
Kwa kweli ni vitu vya kufurahisha sana. Nirudi kwako Mzee Cosmas. Leo hii kama Dr. Remmy angekuwepo na singepata maradhi, mlikuwa najiona kuendelea kufanya pamoja?
Ya. Mimi wakati nimeokoka, kwa mahusiano jinsi yalivyokuwa na jinsi tulivyoishi, japokuwa wachungaji walikuwa wananiambia usiende yule sijui ana mapepo, lakini mimi sikuacha kwenda nyumbani kwa Remmy. Hata nilipookoka, niliporekodi albamu yangu ya kwanza Yesu ni Bwana, mtu wa kwanza kabla hajaingia sokoni, kopi nilimpa Remmy.
Oh.
Umeelewa?
Ndio.
Na alinihadisia mwenyewe alipokuwa hai. Siku moja akiwa anaenda densini, anapita pale Kinondoni makaburini, ukawa unaimba ule, ameweka kanda ile, kuna mtu ya nini mizigo hiyo. Remmy anasema aliona mtu amesimama kwenye boneti ya gari, halafu akajipinda mpaka kwenye dirisha, akamwambia umesikia hayo maneno, wewe unasemaje? Anasema alidhania ni jini. Alifunga breki na alirudi nyumbani, si ndio? Hakwenda densini siku hiyo. Anajiuliza yule ni nani? Yaani ule wimbo unamwimba ya nini mizigo hiyo? Anasema niligeuza gari nikarudi nyumbani. Mimi nashukuru Remmy hata akiwa amelazwa hospitali, mama huyu nilikuwa namkuta pale saa 10 amekuja na chupa ya maji ya moto anamsponge na mimi nikiwepo.
Yeah.
Unampigisha mswaki tu hivyo tu unamgeuza tu. Alipopata nafuu, aliporudi, nilikuwa nikialikwa mahali nasema nakuja na Remmy. Nimeenda naye sehemu zingi, Singida, Mwanza, wapi nimeenda naye. Tukaa tunakaa tunasema sasa ukishapata nguvu brother, tutatengeneza bendi ya gospel. Tuwaambie WOMAD sasa sisi ni wale lakini sio vile. Lakini Mungu aliona wacha tu Remmy apumzike. Sina jinsi, lakini ataishi na sisi miaka yote ya uhai wetu. Tulimpenda, Mungu alimpenda zaidi, lakini bado tunakumbuka nidhamu yake ya maisha. Watu wanaweza wakasema wanavyosema, lakini nasema Remmy alioverwork mpaka ilimuingizia udhaifu. Alifanya kazi kwa sababu alikuwa anaangalia ile Matimila, akiangalia hataki yani ishuke. Kwa hiyo halali mkimaliza show atakaa mahali anachukua gita. Wakati mwingine tulikuwa tunafanya show, tukimaliza anaambia usiende nyumbani leo, ingia kwenye gari, kuna harusi mahali saa 8 hiyo tunaunga.
Unaliunga.
Sasa hapo tuna gitaa tu, hakuna besi, hakuna nini. Yeye ana gitaa yake cordless na mimi Michael cordless. Tukienda pale tuna entertain watu. Anasema chukua ndugu yangu, hii ndio kazi. Saa asubuhi anarudisha nyumbani. Lakini kwa kweli pamoja na kuokoka, lakini ile iliniondolea hamu ya kupiga muziki kwenye bendi ya muziki ya dance. Ya, kwa sababu level tuliokuwa tumefikia ni sawasawa mtu askari wa Nyambizi halafu mpeleke Ifakara umpe mtumbwi, sidhani kama ataelewa.
Yeah.
Ya, tulikuwa tumefika level nyingine, ni worldwide, na tulitarajia kwenda zaidi. Sasa ile kitu nakumbuka hata mimi wakati nimeokoka, kuna siku aliwahi kuniita akaniambia, Chidumule, wewe ni ndugu yangu, mimi naumwa na tumefanya kazi kubwa, nitegemea sasa mwenzangu ndio ungeendesha hii bendi, unanikimbia. Huo ndio ulokole huo? Yesu amesema mpende jirani yako, huo ndio upendo. Ile siku nililia, Alinisimanga mpaka nililazimika kwenda na yeye Kilombero mpaka kule kwenye kampeni ya Gulamali. Alikuwa ni mtu ambaye haendi kanisani, haendi msikitini, lakini mazungumzo yake, kinywa chake kilikuwa kinanena utukufu wa Mungu. Hata kwenye nyimbo. Muziki asili wake wapi? Muziki ni wito. Muziki maombolezo, kilio. Kumbuka siku ya mwisho kutakuwa na mlio wa parapanda, utakusanya wateule kutoka pande zote za dunia. Siku ya mwisho Mungu akitoa hukumu. Mungu hana sura. Mungu sio mzungu. Mungu hana rangi. Mungu ni upepo. Kila mahali yupo. Yaani alikuwa level nyingine hapa na kwenye activity. Yeah.
Kichwa kweli kweli, eh?
Na yeye haijui kupumzika. Kupiga muziki yake si kama kupumua kwako. Wewe hawezi kuacha kupumua na yeye hawezi kuacha muziki. Hata kama na mgonjwa ndio kesi gani, hawezi kuacha kupiga muziki. Si kama kupumua.
Kwa hiyo kama ulivyosema alikuwa na overwork sababu ya passion.
Wakati mwingine mimi ni shahidi, nilikuwa naenda pale kumuona shemeji ambaye kakako amepumzika. Sasa kumbe wakati mwingine amepumzika lakini yuko macho. Unaelewa? Anambia dokta amepumzika. Mzuri kwa yeye na Kiswahili cha shemeji yangu si unakisikia? Mzuri dokta kupumzika. Akisikia wewe Toni, toa ujinga wako. Huyo ndugu yangu mimi. Chidumule nakuja, anavaa anakuja, niambie. Anakuja na gitaa. Una vipi? Nini? Ndio ilikuwa maisha yetu.
Yeah.
Nikiwa Kinondoni na feel gap. Sasa nakwenda kule, mama anasema sasa hivi amemeza dawa, ngoja pumzika. Akisikia tu twende. Si unaelewa? Kwa ilikuwa maisha fulani sijayapata kwa mwanamuziki mwingine.
Yeah.
Yeah. Ile cooperation ilikuwa ni zaidi ya cooperation. Tulishikamana sana.
Sawa sawa.
Yeah. Aliniamini, mimi nilimpenda.
Naam.
Yeah.
Wakati tunaelekea kwenye tamasha la Ongala Music Festival, ungependa muziki ama wanamuziki wa Tanzania wamkumbukeje Dr. Remmy?
Ndio takumbuka, sio kuiga, lakini tukumbuka yeye ndio anaangalia maisha na wimbo zake, sio nakupenda wo wo wo. Yeye ndio anaongea vitu wa maana na anashauri watu kuishi namna gani, na yeye ndio inabidi wa Tanzania anaendelea hivi hivi kuimba vitu wa maana na sio kuiga watu, kufanya wenyewe na kupromote dunia nzima. Watu, nchi yetu Tanzania sasa hivi duniani, sijui nchi nyingine mzuri. Sisi iko hapa na bahati sasa hivi, hii dunia ya corona, nchi gani iko na uhuru kama sisi?
Ni sisi peke yetu.
Sisi peke yetu na rais yetu. Hakuna ngine duniani kiboko kama rais yetu. Anasevu nchini. Na ndio yeye inabidi wanamuziki anasifia rais yetu na maisha yetu ya Tanzania. Hii sijui kama nchi nyingine iko wazi kama sisi.
Hapa tusingekuja hapa sisi.
Ona sasa hakuna hata mmoja kuvaa barakoa.
Naam, naam. Tuna bahati.
Na hakuna ingine mgonjwa.
Kila mtu yuko na afya nzuri.
Afya mzuri, maisha kawaida. Tena si wa kawaida, maisha yetu amepanda.
Naam. Kwa hiyo tuna bahati kubwa sana.
Sisi na bahati kubwa mno.
I say. Unasikiliza muziki wa leo wa kisasa, unasikiliza?
Nasikia, si ndio? Iko na vijana yangu, iko watoto yangu, iko na wajukuu. Nasikia, lakini mimi mzee napenda ile za zamani. Mimi naona ile ya zamani iko na maana kwangu, lakini kwake ni tofauti. Sisi nasikia, taona ndio wajukuu akucheza na Diamond.
Make ndio muziki wanaosikia. Naam.
Watoto wanapenda sana Diamond na Harmonize, anacheza cheza.
Na wewe unazisikia kupitia kwao. Cosmas, ungependa tumkumbukeje Dr. Remmy?
Siwezi kusema asije mwingine akafanya badala yangu.
Okay.
Siku ile ndio nitasema.
No, naam.
Wasije wakaniwahi.
Usije ukakuwahi.
Wanasema kulobu.
Hiyo unahifadhi kwa ajili ya tarehe 5.
Na hifadhi wasije wakarobu wengine wakaonekana wao ndio wako.
Basi nimekuelewa sana. Lakini The Cosmas, sitakuwa nimewatendea haki mashabiki wako wewe, lakini na mashabiki wa bendi yenu na Dr. Remmy. Kama usiponimbia wimbo wowote pendwa wa Orchestra Super Matimila, ipi ambayo ungependa kutuimbia kidogo sana?
Kuna nyimbo kwa mfano Dodoma, kuna mwimbo mwingine unasema kidogo kidogo bwana wewe, kidogo kidogo bwana wewe, kidogo kidogo baba, kidogo kidogo, pole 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 pole.
Okay.
Unajua bendi yetu hakukuwa na mwimbaji wa kike. Sasa unasimama kwenye nafasi ya kina mama
Naam.
kwamba wewe saa 8 ya usiku unatoka wapi? Kama ni marumba, kama ni marao, ulikuwa na nani? Kumbuka hiyo, sisi tulikuwa wawakilishi baadaye wa UNICEF kwa habari ya ukimwi. Japokuwa mwanzoni hapa tulipoona mambo kwa socks tulikamatwa wakati fulani, lakini baadaye walipotuelewa wakaturuhusu. Bwana mdogo, sogea nikutume, sogea nikutume, salamu zangu mfikishie mama na mabengo Kilimani pale. Tumepoteza miaka mingi mjini Dar es Salaam mama, kurudi nyumbani mama, tunaona haya, mikono mitupu mama, tutarudi vipi? Ya unajua kila siku anasema labda kesho, labda kesho, mpaka tunakuwa babu hapa hapa.
Huna kitu.
Hamna. Unaona? Unaona?
Sasa na nifahamu kwa sasa hivi unafanya nini Mzee Cosmas?
Mimi sasa hivi kwanza mimi ni mwimbaji.
Okay.
Ninaimba nyimbo sio za dini, naimba nyimbo za ujumbe wa neno la Mungu.
Okay.
Lakini pia mimi ni mwalimu, wanasema spiritual geographical status, yani jiografia ya uhusiano wa mwanadamu na Mungu aliyemuumba.
Mhm. Okay.
Mimi ni mtumishi wa watu walioumbwa na Mungu na Mungu mwenyewe. Mimi ni mhubiri, lakini pia mimi ni mwanamuziki. Ninatunga, nina arrange. Shida tu inanipata kwamba kujibalance huku na huku, na wakati mwingine nachukua muda mrefu kabla ya kutoa nyimbo zingine.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Hauja mbali sana na ulikozoeleka.
Na mimi ukitaka kuninyima maisha, usininyime chakula, ninyime kusikiliza muziki.
Okay. Kama ambavyo mama yetu anatuambia ni kama hewa, pumzi.
Yaani ukininyima kusikia muziki naweza kuwa dhaifu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumalizie na mama yangu hapa. Wewe unafanya nini sasa hivi?
Mimi ni bibi. Mimi analea wajukuu.
Okay.
Ndio bibi ya nyumbani siku hizi amestaafu kazi, nakaa tu nyumbani.
Oh. Kufundisha kidogo, labda unafundisha wajukuu kidogo, si ndio?
Ndio kazi yangu ya kufundisha na ni sport. Mimi nakuwa mwalimu ya sport, akuogelea na kuokoa na jiokoa.
Oh. Aha.
Sasa mimi mpaka sasa iko msaidizi ya mwenyekiti ya Tanzanian Life Saving Society. Mimi anafundisha mambo ya kuziwia kuzama kwenye maji,
Okay.
drowning prevention.
Oh yeah.
Sawa.
Mpaka sasa hivi ukiingia kwenye swimming pool uko na nguvu vizuri tu ya kuogelea.
Kabisa.
Uko vizuri.
Huyu samaki
Sawa.
Hana shida kabisa.
huyu akizama hapo anaweza kukaa nusu saa ukasema kafa au vipi?
Oh.
Bila maski wala nini.
Bora kwenye maji kuliko nchi kavu.
Oh.
Mimi kutoka hapa paka barabarani kutembea, jasho tatoka, taanza na pumzi, lakini kuogelea paka barabarani sio shida.
Anatoka Banda Beach pale mpaka kile kisiwa cha ng'ambo pale.
Anapiga.
Walikuwa na watoto wake wanaogelea kutoka pale Banda Beach ferry pale mpaka kwenye kile kisiwa. Wanaenda na kurudi.
Okay. Uliwahi kushiriki kwenye mashindano enzi zako?
Mimi sina habari ya kushindana.
Oh yeah.
Mimi anataka kuziwia watu kuzama bure.
Oh yeah.
Na sasa ndio how far, how fast, I'm not interested. Mimi interest yangu anakuwa kwanza ndio si kusema mimi nafundisha kuogelea, kwa sababu Mungu anafundisha kuogelea. Mimi nasaidia kidogo na skills and strategies to make it easier, lakini Mungu anafundisha sisi wote ni mamo, sisi anaogelea, hata tembo wanaogelea,
Sawa sawa.
na siwezi kuacha hiyo. Kama nafika karibu na maji na watu ipo, lazima tafundisha. Siwezi kukaa kimya.
Ni kitu unachokipenda. Sawa sawa.
Passion yangu.
Hiyo.
Ila mimi sitaki kuogelea. Mimi sitaki. Mimi kama mbuzi.
Maji hutaki kuyaona.
Hata ukinipeleka baharini nilikuwa nichote na ndoo nikaogee pembeni. Hii hadithi ya kwenda kule kama papa.
Wow guys, mimi nimefurahi sana kuongea na ninyi leo. Ni heshima kubwa sana kukutana nawe mama pamoja na mzee wangu mzee Cosmas Chidumule. Nimesikiza nyimbo zenu, nyimbo zako za amani. Sikutegemea kama hata ningeweza kupata fursa hii. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana, nashukuru sana.
Asante, na mimi nashukuru analeta baraka leo.
Sawa sawa.
Asante.
Nikushukuru pia na wewe unayetazama interview hii ya ChillnaSky. Nikukumbushe kwamba tarehe 5 mwezi wa 12 pale katika hii sehemu inaitwa 710 Gardens, ipo Kawe Roundabout Maringo pale maeneo yale. Ukifika pale ukiuliza majirani watakuelewesha. Sasa tarehe 5 kuna hiyo festival ambayo inaitwa Ongala Music Festival ambayo itaanza mapema tu saa 4 asubuhi. Kutakuwa kuna vitu vingi pale, chakula na vitu kama hivyo, lakini yote haya ni katika kumwenzi Dr. Remmy Ongala, mwanamuziki nguli ambaye alipaisha Tanzania katika muziki wa dance. Kiingilio ni shilingi 10,000 tu. Sidhani kama ni kiasi ambacho kitakushinda kutoa. Kwa hiyo tukutane hiyo siku, tutakuwepo pia, tutazungumza mawili matatu kuweza kumenzi Dr. Remmy Ongala. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kuwa nami, endelea kutazama Plus TV.